Bwana, mambo vipi mpenzi mtazamaji wa Mwamba Media? Na imani uko poa hivi na upo tayari, yani hapo saizi ushawasha data yako kwa ajili ya kupata mastori kuntu kutoka hapa Mwamba Media. Lakini kabla ya kukuletea stori yoyote ile, naomba nikuanzishie kwanza kwa stori ya Bikidude. Bikidude alishawahi kusema kwamba watu wakishiba huzidisha umaaluni. Yani mtu akishiba mzee lazima ule umaaluni unazidi. Sasa hii imetokea kwa mkuu wa mkoa wa Mwanza Bwana Albert Chalamila, ambaye kama tunafahamu hivi ni kwamba huyu jamaa leo tarehe 11 ya mwezi Juni mwaka 2021 huyu jamaa ametumbuliwa. Lakini kabla sijakuelekeza sababu za yeye kutumbuliwa, naomba kwanza nisome taarifa iliyotoka kwa Ikulu kama ifuatavyo. Iko hivi: Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan leo tarehe 11 Juni 2021 amefanya mabadiliko madogo ya wakuu wa mikoa na kuteua viongozi wengine kama ifuatavyo. Rais Samia Suluhu Hassan ametengua uteuzi wa mkuu wa mkoa wa Mwanza Bwana Albert Chalamila na kumhamishia mkoa huo Mhandisi Robert Gabriel ambaye ni mkuu wa mkoa wa Mtwara. Hatua hiyo imetokana na Rais Samia Suluhu Hassan kufanya mabadiliko madogo ya wakuu wa mikoa na kuteua viongozi wengine. Taarifa iliyotolewa usiku huu wa Juni 11, 2021 na mkurugenzi wa mawasiliano ya Ikulu Bwana Jafari Haniu imesema katika mabadiliko hayo aliyekuwa mkuu wa mkoa wa Tabora pia Bwana Ally Hapi anahamia mkoa wa Mara. Sasa sisi hii akina Ally Hapi haituhusu sana, ila hapa tuna diskasi kutumbuliwa kwa Bwana Albert Chalamila. Mimi ninazo sababu kama tatu nne hizi ambazo nikaona leo nawe nikushirikishe wewe mwenzangu ili uweze kuzielewa kwamba kwa nini Mama Samia alimchagua Albert Chalamila, lakini mwisho wa siku anampokonya tonge mdomoni. Ungana nami ninaye mastori haya. Please usisahau kusubscribe, like na kucomment kwenye video zetu ili uwe wa kwanza kabisa kupata taarifa zetu pindi linapotokea. Bwana, iko hivi, kama tunamfahamu vizuri Bwana Albert Chalamila alikuwa ni mkuu wa mkoa ambaye kiukweli ana vichekesho sana. Yaani mimi pia nilikuwa napenda the way alivyokuwa anazungumza hivi, yani lazima ucheke. Mfano kama hii hapa, sikiliza.
Na ndio maana mimi pale ofisini kwangu watu wakija, kina mama, baba, mimi samahani, kuna mwanamke amenyang'anya mume wangu. Bwana anamwambia umesema kuna mwanamke amenyang'anya mume wangu. Namwambiaga nenda kaongee na mwanamke mwenzio. Kwa sababu sisi wanaume ni wa yoyote. Sisi wanaume ni wa wote. Yaani sisi tunaga uchoyo, sisi ni wa wote.
Yes mzee, kwa kuwa yani kwa hii kauli hapa mimi nagonga like kwa mkuu wa mkoa hivi kwamba bwana, sisi wanaume ni wa yoyote. Yani yoyote utakayemkuta, meni yoyote uliopo single. Ulishakujiuliza kwa nini hamnaga mshikaji ambaye yuko single? Kwa nini? Kwa sababu tunaambiwa kwamba wanawake duniani ni wengi kuliko wanaume. Ila cha ajabu msichana yoyote unamfuata sasa hivi anakuambia mimi nina mtu wangu. Kwa hiyo jiulize kwamba yeye anamilikiwa na nani? Na ndio vile tunaambiwa kwamba bwana, hii hatari kwamba eti duniani wanaume ni wachache kuliko wakina dada au wakina mama. Sasa turudi kwenye pointi yetu ya msingi ya kwa nini Mama Samia Suluhu Hassan au Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania aliamua kutengua uteuzi wa aliyekuwa mkuu wa mkoa wa Mwanza Bwana Albert Chalamila. Huyu jamaa bwana, kama sikosei jana hivi katika vyombo vya habari alisikika akisema hii kauli. Huenda ikawa ndio chanzo kilichomfanya akatolewa au akatumbuliwa kama Kiswahili fasaha kinavyosema cha sasa, Kiswahili cha kutumbuliwa. Huyu jamaa alisema hivi, msikilize.
Nafasi hii kwenu waandishi wa habari kuwakaribisha wananchi wote kwa tarehe 13, tarehe 14 na tarehe 15 tuweze kumpokea Mheshimiwa Rais kwa mabango mengi, mabango aina yote, hata kama ataandika tusi andike, tusi andike, ataandika tusi andike, ataandika tusi andike, kama ataandika tusi andike, yoyote yani, yoyote.
Bwana, nimeamua kurudia hiyo sehemu ya mkuu wa mkoa aliposema hata kama mtu ataandika bango la tusi aandike. Hata kama ataandika bango la tusi aandike. Sasa just assume mzee, yani wewe unaandika bango kumpelekea rais, alafu lile bango lina tusi, ila unaruhusiwa tu uandike kwenda kumuonesha mama yetu au rais wetu. Bwana, hii ni dharau, ni dharau tena kubwa sana ambayo kiukweli hata uwe chawa Pro Max.
Bwana mnisamee, Chawa Pro Max tena hapa nimemzungumzia yule mjomba wa KG kule, lakini achana naye. Nimependa sana msimu wake anavyojiita Chawa Pro Max. Lakini kiukweli hata kama wewe Chawa Pro Max huwezi kuzungumza kama hii, kiukweli ni dharau. Hauwezi kuruhusu wananchi wako eti waandike hata bango la matusi tu unaruhusiwa kwa kuwa unaenda kumpokea Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kiukweli mimi naweza nikasema kwamba mama yuko sahihi sana kwa alichokifanya, kwa sababu angemwacha huyu jamaa kiukweli angezalaulika sana katika mikoa yote, na kama unavyojua ni kwamba wengi wanamdharau rais wetu kwa sababu ni mama, lakini mimi ninavyoona utendaji wa kazi wake uko vizuri sana. Yaani mama yetu ni jembe. Jembe tena sana. Mama, sisi vijana tunakukubali tena sana. Mimi naungana na kauli yako inayosema kazi iendelee, lakini kuna baadhi ya watu ambao wao wanataka kukukaumisha kwenye shughuli zako, yaani ushindwe kufanya kazi kwa sababu ya wao wanataka kujidai vidume. Mama, mimi nakushauri, sio kama nakushauri, ni kama maoni tu ambayo nakupatia kwamba ukiona mtu hayuko vizuri kwenye ofisi yako, we mtoe tu bwana. Umekalia kijiti hicho hapo, yaani wewe ndio mwenyekiti hicho hapo, si ndio? Kwa kama wewe ndio mwenyekiti hicho hapo, wewe fanya chochote unachojisikia, lakini hauwezi kuacha watu kama hawa. Mtu anasema eti hata kama mwananchi ana bango la matusi, just assume jamani, matusi ambayo tunaona mtaani huko kweli matusi ni mengi sana mtaani. Watu wanatukanana kwenye vijiwe vya kahawa, watu wanatukanana kwenye vijiwe vya bangi, watu wanatukana kwenye vijiwe vya maskani huku, eti leo hii uandike bango alafu kamuoneshe rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. E bwana, mimi naomba hata kama huyu jamaa katumbuliwa, basi pia kuwepo na kamati ya nidhamu ichunguzwe. Huenda hakuwa sahihi kusema kitu kama hicho. Na kikweli hakuwa sahihi, hakuwa sahihi, hakuwa sahihi tena sana. Huwezi kuzungumza kauli tata kama hiyo. Tunawakaribisha wananchi wote wahudhurie katika kumkaribisha Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambayo itafanyika tarehe 13 na tarehe 14 hapa Mwanza. Lakini mtu alete bango lolote, hata kama ni bango la matusi anahusika kuandika. Hata kama ni bango la matusi, mzee wewe lilipeleke tu, yani. Huu ni ujinga. Bwana, nimetukana mama, nisamee. Hao ndio viongozi wetu wa saizi. Sijajua wanatumiaga kigezo gani kuwachagua viongozi kama hawa, lakini kiukweli ni kitu cha kushangaza. Ila mimi simshangai ujamaa, kwa sababu kama unakumbuka kipindi fulani hivi tulipopata msiba wa taifa, yes, tulipopata msiba wa taifa alipofariki Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, hapa namzungumzia Dr. John Pombe Joseph Magufuli. Huyu jamaa alisikika akasema kwamba yani sikuamini kama Magufuli anaweza akafa. Yani sikuamini kama Magufuli anaweza akafa. Na ndio maana hata nilipopewa taarifa za kifo chake nilishangaa, nikamuuliza mke wangu, au ni mimi ndo nimekufa hutaki kuniambia? Hiyo kauli kiukweli ukiicheki pia una utata. Lakini hakuamua kuacha utata wake, leo hii akaona ngoja azungumze pia, anataka kumtikisa mama yetu. Huyu ni mama, sisi ni vijana. Tukimzingua atatuzingua. Naitwa Ali Mauya, tukutane tena katika session inayofuata. Please usisahau kusubscribe, like na kucomment kwenye video zetu ili uwe wa kwanza kupata taarifa pindi zinapo trend. Usisahau pia kunifuata katika ukurasa wangu wa Instagram, natumia jina la Mauya Ali. Wewe fanya kama unanifollow vile, fanya kama unanifollow then nitakufollow back ili tuweze kuendelea na mastori ya hapa.